Mara ya kwanza tukarudi, lakini tulivyoenda first time tumeona vitu vingi, tukatamani vitu vingi, Tukajifunza vingi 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 vingi, lakini yote kwa yote kikubwa tulijifunza kwamba tulitapenda tukashawishiana bwana.
Tukajifunza vingi.
Nabii bwana tufanye kila inawezekana tubakie.
Unajua inakuwa
Zilikuwa zinatuhitaji, lakini kutokana na sababu za hapa na pale tukashindwa kubakia, lakini tuliamini kwamba mwalimu wetu alikuwa hataki kufanya nini, kutupa zile nafasi. Kwa singoja tukafanya utaratibu kule. Utaratibu wetu ulikuwa ni vipi? Twende kule tukaibe passport na nyaraka zetu nyingine ili si tuondoke. Kwa maana tuliamini kwamba zile passport tunafuta tunakuta kuna wenzetu wengine wawili nao kumbe walikuwa na mpango kama wakwetu, ila tulikuwa hatujaambiana. Basi kwa kuta nikamwambia nyie vipi, naye akatuza nyie kwani vinaondoka? Mshikaji wetu kapanda bwana chombo la kaseti ya mbele kama sisi tumekaa nyuma. Mimi passport zote ninazo mimi kwenye koti langu. Tukashauriana bwana mnaenda wapi? Tukamwambia sisi ndo tunatembea. Ah, chini miausho. Mimi nikatoa passport nikamtoa bwana mizigo yao, sisi ndo tunasepa. Ah, chini nini? Hapo gari ilianza kuondoka basi kumbuka.
Akasema bwana yako pia tujaiona. Kabla mjaiona basi sawa, nyinyi gari ikifika pale simamisheni, mimi nakimbilia.
Basi bwana chombo akatoka pale na spidi yake mpaka kwenye jirani kim kaingia ndani, basi natoka mdogo mdogo. Mimi nilipofika karibia kufika tu mimi nikabonyeza kengele. Hamna mtu kituoni mdau kumbuka. Basi ile gari huwezi amini inafika pale inasimama inafungua milango tu mjomba anachumpa ndani. Taxi zile juzi na kile kibati sisi tunakimbia, unajua wale askari wale. Ndio.
Kwanza ndio tukaona taxi zile.
Taxi za kidile juu kila wakati unajua wale askari tunachimba ndio tumezurura kwa muda njaa na uma ile mikate imeisha. Au tunachagua sasa ukuta sehemu baga sio mtu mzungu kala nusu kaacha unapita nalo mzee kuta soda unafungua unakunywa. Yaani ndio kama maisha yetu hayo. Lakini baba mambo tulikaza Bata ndo alianzisha huyo mwenzetu Bata. Huyo bwana huyo na sikumbuka tulishajifanya hapo Burundi hapo.
Haya, watu walipofika tusike yetu ilikuwa ya Kirundi.
Hatujui hata kimoja kwa Burundi kuna nini, hatujui maisha.
Ya Buyenzi.
Ya maisha.
Sema inaitwa Buyenzi hapa na watu katukandamiza sana, si ndo akadofanya hivi.
Kwa siku
Kilivyonania kijadondokea kwenye meza kimedondoka chini, ikabidi mimi nikikanyage ta. Alafu lilikuwa dude kweli, si unajua limeandikwa Afrika, cheni ya gold. Cheni yake ya dhahabu, lakini lati lile ni kubwa la Afrika, yani imechopwa hapa Afrika. Ikanyaga hivi. Sasa kaongea ongea katubana bana pale, anakuja kurudi hivi, kufanya hivi kilati ya kioo.
Hamna kitu.
Wakati huo mimi nishakipiga hivi kwa mwanangu Godi. Bwana, mimi nilipata mama. Nilipata mamangu mmoja anaitwa Gunhill. Kwa hiyo alinitreat vizuri sana, ni mpaka baadaye nikajisahau kabisa kama mimi ni Mtanzania. Maisha yalikuwa mazuri, sikupata changamoto yoyote. Nilisoma tu vizuri, nikapata opportunity ya kupelekwa na hao hao wazungu, nikapelekwa kwenye timu ambayo ni timu.